Sitaki ndoa tena sehemu ya 10. Kabla ya kuendelea niwaombe msubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali, nawaomba sana. Ilipoishia, hamu ya kufanya mapenzi ilinipata. Raji akawa ananichezea kwenye utamu wangu. Nilikuwa nasikia raha sana. Kadri alivyozidi ndio nikazidi kupata utamu mpaka nikajikuta nimelowesha chupi kabisa. Raji alipoligundua hilo, alinivua chupi yangu. Ukweli niliona aibu nikajikuta nafumba macho, huku nikimwachia uwanja wenyewe. Raji alitanua miguu yangu. Hapo mambo yote yalikuwa wazi. Alianza kunipapasa na dudu lake. Nilikuwa nahisi joto joto alipokuwa anapitisha kwenye papachu yangu. Nilipofungua macho na kuliangali vizuri, naweza kusema alijaliwa. Alikuwa na mzigo wa maana uliofanya niogope kama itaweza kuingia kwenye papachu yangu. Endelea. Nilikuwa naisubiri iingie. Kwa muda ule sikuwa na mawazo ya sehemu nyingine zaidi ya kusubiria kifuatacho baada ya habari. Raji aliingiza mashine yake kwangu, iliyosimama kwa hasira ya kuona kitumbua. Ilivyokuwa inaingia, raha niliyokuwa nahisi sikutamani iishe. Raji aliingiza mtalimbo wake wote kwangu, kisha akawa anaingiza na kutoa. Ukweli nilishindwa kujizuia. Nilikuwa natoa kelele za raha. Oo, shii, tamu kipenzi. Nilikuwa natoa kelele za utamu. Kadri alivyozidi kuingiza na kutoa, nami ndio nilizidi kupagawa. Naweza sema Raji alikuwa wa kipekee. Hakuwa mgeni kwenye mapenzi kama mimi nilivyo mimi. Kwangu alikuwa mwanaume wa pili. Kula tunda langu. Baada ya staili ya kifo cha mende iliyofanya nikojoe mkojo mrefu, Raji alinipindua. Nikakaa dogi staili. Nilikuwa kama gari bovu. Vyovyote atavyonigeuza naenda. Alieka mto chini ya kiuno changu. Hapo yeye akaja kwa nyuma. Kazi ikaendelea. Ukweli siku ile ndio nilifurahia utamu wa kufanya mapenzi. Nilimalizana na Raji. Sio mimi tu. Hata yeye alifurahia mchezo. Kwa bahati mpaka tunamaliza dada akurudi. Hivyo tulioga wote. Nikamsindikiza. Nami nikarudi nyumbani. Leo nilikuwa mtu wa kufurahi mara nyingi nikimkumbuka Raji. Nilijikuta nacheka mwenyewe. Jioni ndiyo dada alirudi. Hakuwa peke yake. Alikuwa na mume wake, shemeji yangu. Baada ya kuwapokea mizigo, kulikuwa na taarifa mpya. Dada alikuwa mjamzito. Hivyo shemeji aliomba niwe namsaidia dada kazi. Kwa upande wangu, haikuwa tatizo. Japo mimba ilikuwa ndogo, ila shemeji alimjali sana dada. Kuna muda kuiga au kutamani maisha ya mtu au watu fulani inaweza ikawa sio kitu cha maana. Kuna muda nilitamani niwe mimi, kwa jinsi dada alivyokuwa anapata mahaba kutoka kwa mume wake. Hapo nami nilikuwa na muwaza Raji wangu. Kidogo nilikuwa na ubize fulani. Dada alikuwa kama mtoto. Sio fagio wala kijiko alichokuwa anashika. Kila kazi nilikuwa nafanya mimi. Hata muda wa kuwa na Raji nilikosa. Maana sokoni nikienda huwa nawahi kurudi. Amanda, leo nimemisi matunda, kanichukulie basi. Dada aliniagiza matunda japo nilikuwa nimetoka sokoni muda mfupi tu. Ukweli nilikasirika, ila sikuwa na jinsi zaidi ya kuenda tu. Ila kabla ya kuenda sokoni wazo lilinijia. Kwa nini nisiende kwa Raji, maana nimemmisi sana mpenzi wangu. Wazo ili niliona la maana. Hapo sasa nikabadilisha njia moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wangu. Nilifika, ilikuwa bahati nilimkuta nje, alikuwa na marafiki zake ambao wanajua uhusiano wangu na Raji. Leo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia chumbani kwake. Ukweli alikuwa na chumba kizuri kilivutia. Pia alikuwa kajipanga kwa kuwa na vitu vingi nyumbani kwake. Kama ilivyo kawaida ya wapenzi wanapokutana. Tulifanya ya kufanya. Mpenzi, inabidi niwahi nyumbani, muda umeenda. Nilimwambia hivyo baada ya kukaa kwa muda kwake.
Raji alinisindikiza mpaka nyumbani. Sasa wakati nafika nyumbani ndio nikakumbuka kuwa nilitumwa matunda. Du! Nimesahau kabisa kama niliagizwa, sasa itakuwaje nirudi au? Nilifikiria kwa haraka ni bora tu nirudi maana wajawazito wakitaka kitu huwa wanafosi mpaka wakipate. Nikaanza kukazana haraka haraka mpaka sokoni. Kwa bahati nzuri nilipata matunda. Sasa wakati nataka kutoka nilikutana na shemeji, naye alikuwa ametoka kununua matunda. Kwa kuwa naye aliniona tukawa tunaongozana wote kuenda nyumbani. Dada yako amekutuma matunda. Ndiyo, nilimjibu shemeji. Dusili nilimwambia nitamnunulia yeye naye. Uvumilivu hana kabisa. Tukawa tunapiga stori za kawaida mpaka tukafika nyumbani. Sasa leo nilipokelewa tofauti. Nilipoingia ndani dada aliponiona tu aliniwasha kibao. Kama shemeji asingekuwepo ukweli nisingekubali, ningemrudishia, ila nilivumilia tu na kushika shavu langu. Monica, mbona unampiga mdogo wako hivi? Shemeji alimuuliza dada. Nilikuja kushtuka nilipoona mkono wa dada. Dada alikuwa kashika simu yangu. Huyu mshenzi anajifanya kasha ujua mji kapata bwana huku. Ndo maana nimemtuma toka saa 10 ndo anarudi saa hizi saa 12. Aya, niambie huyu mpumbavu mwenzako umemtoa wapi? Dada alinikamata na kunishushia kipigo huku ananisema maneno yaliyonichoma. Nilivyoona vile niliona bora nikimbie pale na kutoka nje. Sababu shemeji alikuwa anaangalia tu. Navyopigwa bila kutoa msaada wowote. Siku na sehemu nyingine zaidi ya kukimbilia kwa Raji. Nilifika pale Raji akuwepo, hivyo nilikaa nje. Kwa bahati nilikuwa najua ufunguo zake anapozieka, hivyo niliingia ndani na nilijifungia na kujilaza ndani. Ukweli sikuwahi kupigwa kama vile, kwangu ilikuwa kama manyanyaso. Nilimsubiri sana Raji akutokea. Hatimaye niliamua kulala. Itaendelea. Bado nawaomba msubscribe chaneli yangu ya YouTube wapenzi. Bado watu 82 watimie 1000. Naomba mjitahidi basi.